Zai mwanangu. Maajabu ya Musa haya. Za hapa.
Mama, vipi ulishafika safari yako?
Nifike wapi mwanangu? Yaani siku ya leo sijui Mwenyezi Mungu kaipanga vipi. Maanake wakati nakwenda mbele kule kabisa, kule mbele kule. Si nikagongana na kijana mmoja. Nilivyogongana naye mimi ikabidi angushe simu na angushe na suruali. Mimi ikabidi nijiokotee simu. Najua ndio ya maana. Nimejiokotea simu kaona nini, nirudi moja kwa moja gengeni kwangu kwanza nitafakari mimi na wewe.
Ha?
Simu nzuri mwanangu. Yaani nimejiokotea leo.
Hiyo neema.
Nimegongana naye pap pap. Ikabidi angushe suruali, angushe na simu. Suruali kaacha, simu kaacha. Ikabidi mimi niwahi simu. Tulivyogongana tu pale pap, kaangusha suruali, kaangusha na simu, akakimbia. Mimi ikabidi niwahi simu. Umenielewa? Niwahi simu. Nikasema hapana, hapa hapa kwenye hii simu. Hii hapa mwanangu. Hii hapa simu. Yaani hata shilingi 30,000 mimi niko lazima niuze, niongeze mtaji wa genge langu. Yaani naongeza mtaji safari hii. Wewe unafikiri nikimpelekea Msambaa afikia ataikataa hiyo? Eh? Pale dukani kwa Msambaa ataikataa hiyo? Hawezi kuikataa hiyo. Wallahi nakwambia.
Mama, mbona hii simu mume wangu? Simu ya mume wangu kabisa.
Wewe Zai wewe. Unajua sasa Zai usiniletee ujanja mimi.
Ndiyo mama, mimi naijua vizuri.
Nimeokota mwanangu, Mungu leo kaniona nimeokota, nikwambia hata shilingi 30,000 naiuza.
Umesema umeiokota wapi mama?
Nakwambia kuna kijana alikuwa anakimbia alivyoniona kaangusha na suruali. Mimi nikaona nichukue simu. Au unataka kunibia wewe? Zai wewe. Kule mbele kule nakwambia kijana alikuwa na nini, nimegongana naye mimi.
Ona mama, mimi hata loki naijua kabisa. Loki yake ni hii hapa.
Simu ya mashine hii.
Ndiyo.
Sasa ikaipata wapi?
Yaani mama, hiyo suruali na hii simu umeiokotea sehemu gani?
Suruali nimeiacha, nimekwambia hapo hapo, nikaona nichukue simu ndio yenye hela.
Yaani hata sielewi sijui imekuwaje kuwaje mama mpaka ikatokea hivyo.
Zai usio kanibia mwanangu, ni riziki yangu mimi hiyo. Nataka niongeze mtaji wa genge. Eh?
Mama naomba nipeleke nikaione na hiyo suruali.
Tutakorofishana. Hebu.
Mama, hii simu ya mashine kabisa mimi naijua hii.
Kweli?
Ndiyo.
Hebu twende. Ni ya mashine hiyo simu?
Mama, ndio simu ya mume wangu mimi naijua vizuri.
Zai una uhakika unaongea tu?
Ndio.
Umeona? Hii hapa. Hii hapa hii. Umeiona hii? Hivi hivi nilivyo nimeiacha hapa hapa. Ikabidi nichukue simu, suruali niache hapa hapa. Yule kijana amekimbia mbio. Kanipiga kikumbo, kakimbia. Hii hapa.
Mama, ndio hii suruali ya mume wangu.
Wewe Zai wewe. Hebu ikunjue, hebu ikunjue.
Mama, ni ndio simu na suruali ni ya kwake. Yaani mama hapata sielewi.
Zai, mimi nina sasa na kichwa chako. Labda una kichwa kibovu. Wewe kichwa chako kibovu.
Mama, mimi naijua. Mama, sijui hata nyumbani kwangu kukoje.
Hii suruali ya mashine?
Ndio mama, itakuwa uwezo umeshavunja nyumbani kwangu mama.
Nina wasiwasi na kichwa chako kwamba wewe una kichwa kibovu au wewe chizi, pengine uliugua, ila unakataa kuongea. Inakuwaje suruali ya mashine na simu ziwe hapa?
Mama, mimi hapa nilipo ni mzima kabisa, sina upungufu wa akili mama. Suruali ya mume wangu mashine na ina simu yake, itakuwa nyumbani kwetu wameshavunja tayari, au niwezi? Sio bure mama, itakuwa nyumbani hakuna usalama wowote mama. Tuwai basi. Twende mamangu, twende. Twende mama.
Twende.
Ni muda sasa unapita. Nazidi kuwasubiri tu wao.
Hata mimi pia nina shughuli zangu.
Yaani hata mimi mwenyewe nachanganyikiwa unavyoniona.
Afu kibaya zaidi nimemwacha mgeni nyumbani. Bora hata ningekuwa sina mgeni, mimi ningekaa ningewasubiri kama siku zote.
Lakini Maimuna, kumbuka siku hazifanani.
Hebu jaribu kuwa basi hata binadamu Maimuna. Sasa tutahukumu, unajua na tatizo gani?
Kijumbe. Nimekaa nimewasubiri wewe, mimi nimechoka. Wao wana shughuli zao kwa wanazifanya. Ina maana mimi sina shughuli ya kufanya.
Sasa ukisema hivyo utakuwa unakosea.
Wewe ni mkorofi Maimuna. Wewe ni mkorofi. Na ndio maana kila siku wenzio wanakuongelea. Sasa unajua umepatwa na shida gani? Hata mimi pia nina shughuli zangu. Unaona mbona nimekaa tu hapo, unajua sina shughuli za kufanya.
Sawa, mimi nitawasubiri kama ulivyosema wewe.
Kama nilivyotaka, inatubidi tuwavumilie. Tunafanya nini sasa?
Vipi?
Mama, papo salama, mlango haujavunjwa.
Kwenye madirisha umeangalia lakini? Madirishani umeangalia? Hamna chochote.
Mama, sielewi yani. Yaani mama mimi hata sielewi. Yaani sijui hata nini hichi ambacho kinanitokea. Sijui yani, sijui nifanyeje.
Uelewi nini sasa?
Ngoja kwanza nijaribu kumuita Shem. Shemlasi! Shemlasi! Shem njoo kwanza.
Sasa hivi
Salama. Kwema.
kwema vipi?
Salama tu.
Kuna shida gani?
Yaani sijui niseme salama, sijui sio salama, mimi hata sielewi shemeji.
Kwa nini?
Mume wangu hujamuona hapa kurudi?
Mashine? Tangu mlivyoondoka hakuna aliyerudi. Mashine hapa hajarudi.
Naona mama tayari mume wangu.
Hajarudi. Hajarudi mashine?
Hajarudi.
Mama mume wangu
Hapana, hapana.
wameshamuua mama mume wangu. Yupo?
Wala hajafa, wala hajafa. Mimi angekufa ningejua.
Kwani tatizo nini?
Naam. Mimi katika biashara zangu nilikuwa nimeshika pesa yangu naenda sokoni kufungacha. Kufika uchochoroni nikapigwa kikumbo na kijana mmoja, akaangusha simu pamoja na suruali. Yule kijana akakimbia. Mimi nikaacha suruali, nikasema nikachukua hii simu moja kwa moja mpaka nyumbani. Nikamkuta huyu bibi anambia, bwana mimi kule sijaenda, mwanangu sokoni mimi sijaenda, nimeokota hii simu. Lakini hapo hapo mimi nimeacha suruali. Akaichukua simu akaiangalia, akasema hii simu ya mashine. Ndio naona ajabu. Sasa kwenda kumwambia Zai, akasema hii simu ya mume wangu na hii suruali ya mume wangu.
Shem.
Ndio tumekuja hapa nyumbani. Je, yupo? Hayupo. Na wao wamesema kwamba hawajarudi. Lakini bado tuna nafasi kubwa ya kuuliza marafiki zake.
Shem mume wangu ametoka ameshamuua tayari, washamtupa huko majalalani, sio mabondeni jamani mimi.
Hebu shemeji subiri kwanza, hebu acha pressure bwana. Kwani umeshaenda wapi na wapi kumwangalia?
Hakuna.
Shemeji washamuua mume wangu, hayuko salama kabisa. Mimi naona mume wangu washamuua. Serious, mume wangu ameshamuua kweli tena.
Hapana. Tuna nafasi.
Bwana shemeji usiongee hayo maneno bwana.
Na angekuwa amekufa mimi ningejua, mimi ni mzazi, ningejua. Lakini kuna ndugu, kuna jamaa, kuna marafiki, bado tuna nafasi kubwa.
Kwani kuna hatua gani nyingine ambayo mmeshaichukua mpaka sasa hivi?
Pa kwanza ndio hapa kwako.
Sasa ndio unakuwa na pressure kama hivyo shemeji?
Tukakuita wewe kukulizia.
Kwanza mambo mengi sana dunia sasa hivi. Inawezekana mwenzio kuna katatizo kadogo kamemkuta, ni swala la kufuatilia tu. Unatakiwa uende ukaripoti saa hizi polisi tuangalie.
Au tuulize zaidi marafiki zake.
Lakini kweli hii simu ya mashine na hii ni suruali yake ndio.
Nini? Hebu.
Vipi?
Mmezidi, mmezidi.
Hebu jaribu kuwa binadamu.
He.
Warda, inabidi mimi niondoke. Maana mgeni wangu nampigia simu apokei, SMS yajibu. Sijajua hata amepatwa na tatizo gani. Hao watu wakija itabidi unipigie simu, kama nitapata nafasi nitarudi.
Basi sawa, haina shida.
Aya. Yaani nikija na bitu wahimize tu wao wanawahi kuja. Sawa?